Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Tahrim, na jana tulianza aya ya 8 ya sura hii, aya yenye kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Hii aya ina mambo kadha ya kuyazungumzia ndani yake. Jambo la mwanzo alivyosema katika aya ya 6 kuambia waumini, an-nidaa wal khitab lilmu'minina ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, jikingeni nafsi zenu, jikomboeni, jilindeni nafsi zenu na moto na ahli zenu kutokana na moto. Na ile sasa namna gani ya kujikinga inakuja inarejea katika aya ya wito wa pili kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kwa hivyo tunasema sasa umirna bitauba, tumeamrishwa tutubu, amri ya Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini tubu ila Allah. Kwa hivyo hapo unaweza kusema at-tauba fardhu ain ala kulli muslimin wa muslima, ni fardhi kwa kila mtu kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu, kwa Muislamu yote, fi kulli hal wa fi kulli zaman, wakati wote, katika hali yoyote ile, wewe unatakiwa uombe tauba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika kikao kimoja zaidi ya mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na muhimu sana kauli hii. Na alipomwambia mtume wake, ukishaona watu wanaingia kwa wingi katika dini, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh. Hizi katika njia nyingine za kufikia kwenye toba. Vipi kutubu? Wastaghfir bihamdi rabbika wastaghfiruh, jawabu yake innahu kana tawwaba. Mwenyezi Mungu anakubali istighfar zenu na sifa zenu unazomsifu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakupeni toba. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Na hii nasuha ni neno ambalo maana ikiwa mudhakkar muannath mufrad jam muthanna, hali yote dhakar untha, wakati wote nasema nasuh. Nasuh kwa yote yule, samna nasuhatan au nusaha, si aghlab kama nasuha yatosha. Nasuh faul, kana wazn faul. Na hapa yani taubatan nasuh tunsihukum nushan, inakunusuun na kukupelekeni kwa Mola wenu, kuelemea kwa Mola wenu na kuomba maghfira kwake na toba na kuomba istighfar. Lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana yake nasuha. Ina maana mbili: al-auda ila Allah bitauba as-sadiqa, kurudi kwa Mola wenu kwa kutubia kwa toba iliyokuwa sahihi. Na pili maana nasuh maana yake kitu khalis, safi kabisa na khalis. Iwe toba iliyokuwa safi, haina doa ndani yake, haina kejeli ndani yake, haina uongo ndani yake. Toba nasuh as-safi khalisatan, kama inavyoitwa al-asal nasuh, asali iliyokuwa safi, asal musaffa, nasuh ilikuwa safi kabisa. Kwa hivyo hapa tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tayib, mkifanya hivyo, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Asa.
Toba yenu hiyo itakuwa safi kama mlivyoambiwa, basi asa Mola wenu, huenda Mola wenu, na asa kwa binadamu ilatimizwa jambo kefu ikiwa kwa Allah asirudi katika kauli yake abadan. Kwa hivyo asa yake hii ina uzito kwamba mtapokelewa na mtakubaliwa, huenda Mola wenu, asa Mola wenu, bimaana Mola wenu atafanya hivyo. Kufanya nini? An yukaffira ankum sayiatikum, an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mwenyezi Mungu akakufutieni sayiati zenu, maovu yenu. Asa sayi, neno sayiat, makosa madogo madogo tunasema sisi, lakini sayia ikiwa ndio alkhataya saghira, makosa madogo madogo lakini pia ina maana nini? Kila kitendo kilichokuwa sayi inaingia mina sayiat, alamalu sayi inakuwa mina sayiat. Na kwa nini tukasema alkhataya saghira, makosa madogo madogo? Kutokana na aya ya Surat Nisa, Mwenyezi Mungu anasema intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu yukaffir ankum sayiatikum, ndipo mkijitenga mkikaa mbali na yale madhambi makubwa min alkabair ambayo mnayokatazwa msiyafanye, ma tunhauna anhu, mnayokatazwa, basi mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakufutieni nini? Yukaffir ankum sayiatikum, madogo madogo, yukaffir ankum sayiatikum. Hapa unalinganisha baina nini? Alkabair wa sayiat au alsaghair, makosa madogo madogo. Kwa hivyo yukaffir ankum sayiatikum, maulama wamekwenda kueleza nini? Wamesema kwamba ikiwa tauba hii nasuha ya khalisatan liwajhi llah, na kurudi kwa Mola wako, alinabatu ila Allah, basi ujue kwamba wewe Mwenyezi Mungu anajua moyo wako na anajua sidqi ya kauli yako, na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake hamrejeshi mja wake anayekuja kwa ikhlas, hasa katika tauba abadan. Kwa hivyo mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakufutieni sayiatikum. Wa min babil aula, ikiwa nakufutieni makosa madogo madogo, ina maana yale makubwa pia kishayafuta, kwa sababu haijawa kusimama kwenye yukafira kwamba kasimama kwenye yukaffira ankum sayiatikum, wa yudkhilakum jannat, wa yudkhilakum jannat, na alafu kisha akakuingizeni katika pepo tajri min tahti anhar, zipitazo mito kati yake, yapita mito, maji matamu, mito ya kila aina. Hajataja aina gani, kataja anhar tu. Na anhar tunaona katika Surat Muhammad aina nne ya mito: mito ya ulevi, ulevi wa peponi, sio ulevi wa duniani; mito ya asali, asali musafa, mito ya maji, maji mazuri, na laban, maziwa. Mito aina nne, kila kitu kwa mito. Duniani nani, nchi gani iliyokuwa tajiri au watu wakaweza kutengeneza ikiwa moja ya vitu vinne hivi, ukiwacha maji, moja ya vitu vinne hivi, asali, maziwa, ulevi, kwa mfano kama mto kwa wingi wake, haiwezekani. Hakuna, si mto, mito na aina zote nne. Jannat, hebu tena pepo hizo inapita mito ya maziwa, mito ya asali. Una asali gani kwa wingi kwa kusanywa ikafika mpaka ikafika kiwango cha kuwa mto yani. Subhanallah, subhanallah, ulikamilika wewe Mola mwenye uwezo wa kila kitu. Kwa sababu hii aya hii ukichukua hilo neno moja tu chini yake inapita mito, wallahi kweli, innaka ala kulli shay'in qadir. Mwisho aya inasema mweza kila jambo. Kwa hivyo asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhila. Hii fatha na fatha huku dalili ya kuonyesha wau al-atfi ya kuunganisha hii na hii pamoja. An yukaffira ankum wa yudkhilakum, atakusameheni, atakufutieni, atakutieni katika pepo. Kwa pamoja mambo mawili haya. Asa rabbukum An yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, akutieni katika, akuingizeni katika pepo zipitazo mito kati yake, mito ya kila aina, si mto mmoja, al-anhar kwa wingi bado. Na kauli hii wayudkhilakum maatufan ala yukaffira wa yudkhila, asa an yukaffira ankum wa asa an yudkhilakum, kija fatha hapa. Kwa hivyo asa ikawa ina yani possibility ndogo kabisa ya kuto kupata, lakini hakuna possibility ya kukosa ikiwa itatekelezwa taubatan nasuha kama atakavyo Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, kwa ikhlas safi. Mwenyezi Mungu kabisa hageuzi maneno yake kwa rehema zake na fadhila zake na ahadi zake alizotoa. Mwenyezi Mungu hakubali kurejesha kauli yake yote, lazima atekeleze. Na asa kwa Mwenyezi Mungu inakuwa si taraji basi, sayaqau biidhnillah, itakuwa na asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Halafu anasema yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, atakutieni yudkhilakum yauma, siku hiyo. Kwa hivyo ina fatha hiyo, atakutieni katika hiyo siku. Kwa hivyo hapa yauma hapa moja kwa moja inakuwa siku ya Kiyama, siku ya hisabu na siku ya kupelekwa peponi na motoni. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala la yukhzi Allahu an-nabiyya, hatemdhalilisha, hatemfedhehesha, hatemadhibisha. Alkhizi inaingia maana kudhalilishwa na kufedheheshwa, bali ina maana ya pili kuadhibishwa pia, na kwenda pamoja. Na tukitizama namna gani khizi ilipotumika katika Qur'ani, utaona maana hizi, maana hayatuelezea fedheha, adhabu, yote zinakuja katika maana yauma la yukhzi lahu nabiyya la yufdhihuhu wala yu'adhibuhu, hamfedheheshi, hamadhibishi. Ibrahim kasemaje? Wala tukhzini yauma yub'athun. Wakasema mfasirini, yani la tuadhibni wala tudhalilni. Lakini mara hizi sifa hii khizi hii min khizi yaumiidh, kama ilivyokuja katika nini ilivyokuja katika aya ya Qur'ani, aya Surat Hud aya 66, walamma jaa amruna, kwa kuangamiza, ilipokuja amri yetu kuangamiza, najaina salihan walladhina amanu ma'ahu, tumemwokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rehema zetu sisi tumemwokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye, tumemwokoa nini? Wa min khizyi yaumiidh, na hizaya na kudhalilishwa na kuadhibishwa katika maangamizi, Min khizyi yaumiidh inna rabbaka huwa alqawiyyu alaziz. Na hii yaumiidh ziko mbili tu katika Qurani, katika hii Surat Hud aya 66 inasema mimi na kasra yaumi kwa sababu ya harfu jar min khizyi maatuf ala khizyi yaumi, wa min khizyi yaumiidhin. Ukitoka hapa na kuna nyingine katika sala sailun yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi, min harfu jar adhabi majrur yaumi maatuf ala maatuf ala nini? Adhabi yaumi, min adhabi yaumiidhin bibanihi wa sahibati wa akhihi. Kwa hivyo hizi mbili katika msahafu mzima zote zibakia yaumaidhin yaumaidhin. Kwa hivyo aya hii ya 66 surati Hud, siku hiyo Mwenyezi Mungu atamwokoa Saleh na walioamini pamoja naye, birahmatin, kwa rehma kutoka kwake, minna wa min khizi, ataokoa na ile khizi, hizaya na kudhalilishwa na kuadhibishwa ya siku hiyo, adhabu ya siku hiyo ya maangamizi ya watu wake waliomchinja mpaka ngamia. Faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum, Mwenyezi Mungu akaangamiza na kuwateketeza bidhambihim mpaka akamaliza kila kitu, fasawaha. Naam. Kwa hivyo hapa maana ya khizi bimaana nini? Kufedheheshwa na kudhalilishwa na pia kuadhibishwa, inaingia maana hiyo. Falamma jaa amruna najayna salihan walladhina amanu birahmatin minna wa min khizyi yawmiidhin rabbaka alqawi huwa alqawiyu alaziz. Na katika kusema masala ya hizi aya zenye khizi chungu zima, utakuta aya nyingi tele imetajwa nini maana idha man yafal dhalika minkum illa khizyun fi lhayati dunya wa yawm alqiyama, hizaya na adhabu utaipata duniani na siku ya Kiyama. Waman adhlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wasaa fi kharabiha, nani aliyedhulumu alijidhulumu nafsi yake zaidi kuliko yule anaozuia watu wasiingie misikitini na kusali na kumtaja Mola wake na wakaijihimiza katika kuharibu misikiti, wasaa fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Hawa Mwenyezi Mungu anasema nini? Hawa lahum fi dunya khizyun, watapata hizaya na kudhalilishwa hapa duniani, watalipwa duniani kwanza, alafu huko tena nyingine tena adhabu ya pili, walahum fil akhirati adhabun adhim. Na Mwenyezi Mungu anasema mara nyingi, katumia aya ziko nyingi sana za kuzungumzia nini hii khizi, bimaana nini? Wanudhiquhu yawma alqiyamati adhab alhariq. Kabla yake ilikuja nini? Thani atfi katika sura Hajj, thani atfi liyudhilla an sabilillah lahum fi dunya khizy, duniani wanapata nini? Hizaya. Ikiwa sio adhabu basi watadhalilishwa tu duniani kabla kufa kwao. Lahum fi dunya khizyun wa lahum fi akhirati adhabun, adhabu hariq, adhabu ya nini? Ya kuunguzwa. Naam. Kwa hivyo wanudhiquhu yawma alqiyama, na tutamwonyesha siku ya Kiyama adhabu alhariq, adhabu ya kuungua. Na mara nyingine utakuta aya faadhaqahum Allahu alkhizya fi alhayati dunya, faadhaqahu, akawaonyesha Mwenyezi Mungu wale wanaostahiki kudhalilishwa na kuadhibishwa. Faadhaqahum Allahu alkhizya fi alhayati dunya wal adhabu alakhirati akbar. Naona imeambatanishwa maana khizi na adhabu, hata imo ndani ya maana khizi na adhabu, ihana watadhlil walfadhiha waladhab. Hii lazima tujue kauli hii. Kwa hivyo faadhaqahum Allahu alkhizya, idha kama wakaonyesha fi lhayati dunia, katika maisha ya duniani, alafu tena wala adhabu alakhira, na kwa hakika adhabu ya akhira akbar law kanu ya'lamun. Hata faarsalna alaihim rihan sarsara, tukawapelekea upepo mkali kimbunga, fi ayamin nahisat, siku za nuhsi na kali, adhabu kweli. Linudhiqahum adhaba alkhizyi, pia tunapata maana nini? Adhabu imo ndani ya maana khizi, eh? Linudhiqahum, ili tuonyeshe adhaba alkhizi, na yote kuonja tu hiyo mchezo bado, try tu, eh? Adhaba alkhizi, tuonyeshe adhaba alkhizi fi alhayati dunya wal adhabu alakhirati akhza wa hum la yunsarun, hawatonusuriwa katika sura Fussilat. Tayib, kwa hivyo aya chungu zima, hataki kuendelea kuelezea hii neno, ila ujue tu kwamba hizaya ni kudhalilishwa na kufedheheshwa. Kwa hivyo aya inasema nini? Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatumdhalilisha na kumfedhehesha na kumadhibisha. Tulete maana zote tatu, mtume yote, lakini hapa siku ambayo annabiya ikiwa maksudio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ina ali taarif alif lam the prophet, Kwa hivyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatomhizi hatomdhalilisha nabii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye. Sasa swali linakuja, walladhina amanu ma'ahu man hum, ni nani hao? Wako waliokwenda wakaibana maana wakasema la alladhina amanu min as-sahaba maiyatu rasul kuwa pamoja na rasul ni wale waliomfuata wakati wake na wakamuona wakaitwa masahaba. Siku hiyo hatowadhalilisha alladhina yawma la yukhzi lahu nabiyya walladhina amanu, haingelitajwa amanu basi uhakika mpaka siku ya Kiyama, kila aliyoamini maahu, pamoja naye. Taib, maahu hata ikija baadaye pia ameamini pamoja na mtume, mtume sikaamini na waliokuja baada ya karne 10, 12, 13, karne 7, karne 5, si pia wameamini pamoja na imani ya mtume sasa sana, ikawa pamoja aina moja ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya ibada zote kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, sio maahu pia. Kwa hivyo wale waliopanua maana wakasema la maahu kula man yu'min, maalum muamini Mwenyezi Mungu akatekeleza mafunzo ya mtume sasa sana, akafuata vitendo vyake kama alivyoamrisha, akawa miongoni mwa waumini wenye picha ile ya yale maelezo yalikuja wasfa wao katika Qur'ani, fanyeni hichi msifanye hichi, wakatekeleza kwa taa na ikhlas, hawa alladhina amanu ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maana ikiwa masahaba min babil aula wa mwanzo wa masahaba, lakini pia haiwatoi kila aliamini mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu kibana vitakuwa katika problem na sisi tulioamini baadaye, na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake hawezi kutunyima kwa rehema zake na fadhila zake abadan. Kwa hivyo ilete maana, wallahu alam, ili maana jamii almu'minina ila qiyam saa. Kwa hivyo hawa waliokwenda kusema kwamba masahaba wote wamesamehewa, istadallu bihadhihi alaya, kwamba masahaba kama aliwasifu Mtume saa salam, kheri ya umma wote, kuruni zote zilizopita, hii karne yangu, yani masahaba na alladhina la yalunahum walladhina yalunahum, na karne inayofuatia na inayofuatia, akataja karne tatu. Kwa hivyo hadhihi alaya dalili ala nini? Ala nini? Maghfiratu dhunubi sahaba. Hivi Imam Ibn Ashur ameeleza kauli hii kwa kusema kwamba masahaba wasitiwe doa, wacheni hivyo hivyo. Isitoshe weka na aya tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alayha maktasabat wala tusaluna amma kanu yafalun. Waliochuma mazuri yao yalikuwa mabaya yao, umma ushapita, usiingilie ukatoa makosa katika masahaba. Masahaba hata ikiwa mmoja kenda kinyume na sahaba mwingine katika wamekosana katika maudhu fulani, tayib, lakini maudhu pengine huyu sahihi na huyu sahihi, na wale maghfuru lahu. Mwenyezi Mungu kasema nini? Yawma la yakhzi lahu nabiyyu alladhina amanu ma'ahu. Kwa hivyo tusiwatie madoa tukaona kwamba huyu mkosa na hujui dhurufu zao kwa kiishi. Subhanallah. Kwa hivyo tuchukue maana yauma la yakhzi llahu nabiyya walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu hawadhalilishi. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu mu'adhibahum mpaka siku ya Kiyama, wa hum yastaghfirun. Hii ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yuko Mtume sallallahu pamoja nao, Mwenyezi Mungu hataweza kuadhibisha kwa sababu watamjua kwamba huyu ni mtume kweli, watafuata kwa usahihi bila kuwa na khilafu au jambo lolote doa katika imani yao. Kwa hakika hawana kwenda bila kupikwa. Kwa hivyo hii baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu walioishi nao wote maghfurun, asbaha maghfurun lahum, kwa hivyo wameghufiriwa dhambi zao. Ama waliokuja baadaye hawa tena lazima tuwatie katika listi, walladhina ja'u min ba'dihim. Mwenyezi Mungu anasifu yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan, tusiwatie doa kana kwa wale walioamini waliokuja kabla.
Tusiwe na hasad, tusiwe na undani, tusiwe na kinyongo juu ya wale waliokuja kabla yetu, kwa sababu wale walikuwa bora zaidi kuliko sisi. Walladhina amanu ma'ahu. Alafu inakuja aya inasema nini? Nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, nuru yao inakwenda mbele yao na pande zao za kulia. Aimanihim sio iman yaminuhum, kulia, aimanihim, kwa wote na kila mmoja upande wa kuliani. Kwa hivyo iko mwangaza kuko mbele, nuru yao, nuruhum yao wenyewe, milku lahum, nuruhum yas'a, sio yamshi. Unapozungumza kauli kama hii, nuruhum yas'a, kwa maana inakwenda kwa spidi kubwa. Nuruhum nuru khasatun bihim, nuru yao khasa bihim. Alafu ikisha unaposema laisa yas'a, ina maana kwamba unakuwa mbele kwanza kuwanawirisha, kuonesha njia, na kulia bimaana inaonyesha pande zote, kila pala mwangaza umejaa nuru yao wenyewe. Na labda utapata picha ndogo utapoona kama rais nchi fulani popote pale anaposhuka katika gari mpaka akenda katika kikao chake alichowekewa, utizama waliotangulia katika bodyguard, waliokaa kulia, waliokaa kushoto, na watizama huku na huku, wanamwekea njia ile nini ya usafi kabisa. Ile ni tone ya nuru ya kuonesha nini picha namna gani nuru inavyoongoza. Tena yasa sio yamshi, yani nuru inakwenda mbio, inafika mbali, inakulia na kila pahala. Nuru yao ndio inapita. Unapita katika sirat unahitajia nuru yako. Na hapa dalili ya kuonesha kwamba hii nuru hii inaweza ikaja ikazimika labda, kwa sababu aliposema baadaye yasa biimanihim, alafu akasema ni yaquluna rabbana atmim lana nurana, wanasema ya Mola wetu tutimilizie nuru yetu. Atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu. Ndiyo ya Rabbi, kwa sababu kama utarudi nyuma, na hii ndio utaona Qur'an ukisoma moja baada moja ukaendelea, utaona tadrijia namna gani maalumati yanavyokuja. Kwa mtu mwenye kujua lugha uzuri akasoma akatizama undani wa ayati ataona namna gani. Leo ukienda katika sura Al-Hadid inazungumza nini habari ya nuru, na kwa nini hapa imekuja atmim lana, tutimizie nuru? Kule yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, yauma, siku hiyo utaona nuru ya waumini wanaume kwa wanawake inatangulia mbele. Hii yas'a nuruhum, yani nini? Yas'a nuruhum baina aydihim, mbele yao, wa biaimani, na kuliani kwao, nuru yao inakwenda kwa haraka. Hapa aya hii inasema katika sura Hadid, wanaambia bushrakum al-yawm, nabashiriwa kheri, pepo na kungojeni. Bushrakum al-yawm jannat, jannatun, bustani za kila aina peponi, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, watakaa milele. Dhalika huwa al-fawzu al-azim. Huku kufuzu kukubwa hasa ni huku kutoa peponi, ni huku kupewa nuru. Na waumini baada ya hapo wanapokwenda katika sirati kuelekea peponi, watakuwa na wanafiki wana nuru zao pia. Lakini sasa basi wanafiki nuru zao zitazimika. Zikizimika, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, aya 12 na 13 Surat Al-Hadid. Yauma yaqulu almunafiqun walmunafiqat, wanasema kuambia nani? Lilladhina amanu, kuambia walioamini, undhuruna undhuruna naktabis min nurikum, hebu tusubirini kidogo leo tupate nini kutumia nuru yenu na sisi tupate kuona njia. Ndhuruna, intadhiruna, subirini, tusubirini, tutafanya nini? Naktabis, tupate faida ya kutumia nuru yenu. Undhuruna naktabis min nurikum. Watambua nini? Hakuna, kila mtu na chake leo. Qila irji'u waraakum, rudini, rudini nyuma huko, faltamisu nura, katafuteni nuru yenu. Si mlikuwa nini nyinyi?
Mnamjisia la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, kumbe mmeficha kufru ndani ya nyoyo zenu. Basi Mwenyezi Mungu anakudodesheni tu, chukueni nuru, alafu inazimwa. Sasa kizimwa hapo tena ndio hizaya zinaanza tena, eh? Lakini peponi hapa masahaba ikiwa nani wale wanaumini wanakwenda wakaona hali ya wanafiki nuru yao inazimika, sijui na kwetu umeme ukakatwa wanaomba watimiziwe hapo ya kuna bana atmim lana nurana, usifanye kama wanafiki kuazimia moto wao, usitufanye kama wanafiki, tuachie mwangaza wetu uendelee, eh? Lakini Mwenyezi Mungu anawapa nuru kamili, nuru tamu, hata akiingia peponi. Hawa maelectrician wote wakae na spana zao na screwdriver zao pembeni, hazihitajiki tena huko. Wakatafuta labda wanafiki, vipi imezimika moto, hamna umeme, hakuna cha nini, maelectrician hawatakiwi siku hiyo. Kwa hivyo ukitizama hizi aya, halafu tukienda katika Surati al-Baqara, Surati al-Baqara tunasoma sisi kauli gani alipotaja masala ya nuru na mwangaza, alisema au fi la sio mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao kama yule nani, wale ambao waliokoka moto, falamma adhaat ma hawlahu, na ulipotanda mwangaza wake ukanawiri kwa sehemu zote, wanaona mahaulahu, moto kushoto, kulia, mbele, nyuma. Mwenyezi Mungu nini kafanya nini? Dhahaba Allahu binurihim, akaondoshea mwangaza nuru yao, watarakahum fi dhulumat, wakawacha katika giza. Na dalili kuwacha katika hiyo kwamba haoni tena, la yubsirun, haoni. Sasa huu mfano tupige kwa wanafiki, na wanafiki huu ndio tuponyang'anywa, hii katika dunia na hii katika akhera. Siku atasema ndhuruna naktabis min nurikum, wataambiwa rudini nyuma, hakuna. Kwa hivyo hapa nuru ya kutimiziwa, atimilana nura na ataomba waghfir lana. Inshallah tutamaliza haya kesho, kipande kidogo hichi tuendelee na bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.